إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake. Tunaendelea na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba al-ummatu allati la taj'al al-akhlaq milakaha ummatun tata'ajjalu halakaha, umma kama haukujalia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo milki yao na mali yao, huyo ni umma unafanya haraka sana kuhiliki, ni umma ambao utahiliki mapema sana. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaingiza watu katika dini kwa tabia yake njema, tabia ya upole, na ndilo limeshamiri kwenye maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia pointi mbili pia kama darasa zetu zilizoisha. Tutazungumzia kisa katika visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlingania mtu na kumfikishia haki mtu kwa upole. Kisha tutakuwa tunachukua mifano ya mmoja katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahurumia. Leo tutakuwa na yatima inshallah, Mtume alipokuwa akiwahurumia mayatima sallallahu alaihi wasallam. Kisha kesho tutachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahurumia watoto. Hivyo tutakuwa na watu watano kama vile tulivyoahidi. Tuanze na kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana wa elimu wanaandika katika vitabu yao, kana sallallahu alaihi wasallam ahlama nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam zizo lake alikuwa ni mpole sana, layinan fi ghairi dha'f. Mtume alikuwa mlaini lakini sio mdhaifu, ni mlaini lakini sio mdhaifu. Kuna wakati mtu anakuwa mlaini kwa sababu hana nguvu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini, anazo nguvu. Haziman fi ghairi unf, alikuwa akiazimia jambo, alikuwa akiingia kwenye jambo na ikihitajika kutumia ukali kwenye jambo anautumia, lakini bila ubabe, bila ukakamavu. Kuna wakati mtu anakuwa ni mkakamavu wala si mkali. Kuna wakati mtu ni mbabe lakini hafanyi lolote, hana nguvu. Tamallaka alhilma hatta ma limuftakhirin fi lhilmi jaa wala lamun wala mim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimiliki upole hadi hakuna mtu ambaye alikuwa anamtangulia. Ha huwa a'rabiyun jahilun qama yabulu fi nahiyati almasjid fathara as-sahabatu ilayhi wa hammu bihi wa zajaruhu ma faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tuzrimuhu la taqta'u alayhi bawlahu.
Alikuja mbedui mmoja msikitini akakojoa. Mbedui alikuja msikitini akakojoa. Huyu mbedui watukufu wa Kiislamu, yeye alizani kwamba ni sehemu maskani watu wanakaa, au amezani kama ni bonde, kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni ulikuwa hauna hudud, hauna mpaka, haukujengwa kama hivi jinsi ulijenga msikiti huyu. Ilikuwa ni miti miti imewekwa wekwa kama kuonesha ndio msikiti huyu. Sasa zamani walikuwa wanazoea watu wakutana wamekaa kwenye sehemu pako mti, wanakaa zao wanazungumza kama jinsi leo tulivyo, tuko na vijio vijio, ndivyo jinsi ilivyokuwa zamani. Sasa watu wakikaa kwenye kimti, unaweza kwenda pembeni ya kimti ukakojoa. Sasa kutokamana na ubedui wa mbedui, yani ukisikia mbedui ni mtu ana busara kivile, hili ni makusudi kabisa, ili watu wasijue kama huyu mbedui alikuwa ni adui wa dini, kwa nini anakojoa msikitini? Au mtu asizani kama huyu mbedui alikuwa ni kafiri, kwa nini kukojoa msikitini? Nani mwenye busara za kukojoa msikitini? Au mbedui alikuwa hana akili, ni mjinga, mwenda wazimu, mpungufu? Mbedui alikuwa ni Muislamu, ana akili zake. Sasa kilichomfanya kukojoa msikitini ni kwa sababu labda alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wako pale kwenye mimbari kama hivi tulivyokaa sisi, lakini pale pembeni kuna kimti pale, na pale kuna kimti cha kulotilia ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa yeye hakujua ndo msikiti wote huyu, akaenda kwenye kile kimti kuti la mtende, akaenda kukojoa kwa sababu kwamba pale si msikitini. Ala kulli hal, alipokojoa msikitini jamaa huyu, fathara sahaba, masahaba wakawaka moto. Fathara sahabatu ilayhi, wakawaka wakawa kali, wahamu bihi, wakawa wamesimama, wazajaruhu, wakamkaripia kwa maneno makali kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumfuata na kumnyanyua pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tuzilimuhu, msimsumbui, la taqta'u alayhi bawla, muacheni akojoe. Da'u al-isa lihatiha wa'tu al-qawsa bariha. Kila siku acha mambo yaende kwenye usawasawa, acha mambo yapeleke mambo kwa utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza maswahaba, anasema ma wudi'a ar-rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a ar-rifqu min shay'in illa shana. Hautoondoaga kitu kibaya kwa huruma na kwa upole isipokuwa kitapendeza. Kila siku ukiwekaga upole na huruma kwenye jambo, hata ni jambo la ukorofi, hata ni jambo la ubabe. Mathalan, kwako mke wako anakufanyia fujo, au mtoto wako, au mpangaji, au mwenye nyumba, au ndugu, ukiwa mpole katika ukorofi huyo, na tokeo hilo huwa linatokaga vizuri na linaisha vizuri, lazima likakawia kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akisema, na wakati utataka kukosoa kitu kwa ubabe, inawezekana kikakosoleka. Tokeo fulani la magomvi ukatumia na wewe ugomvi, inawezekana ukalimaliza lile tokeo, lakini utalimaliza limechafuka, limeharibika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tuwe tunatoa magomvi na tunamaliza matokeo kwa njia ya upole. Mtu anakuja kukojoa msikitini, moja kwa moja huyu mtu anastahili kuadhibiwa, anastahili kuadabika, anastahili kupigwa, kesho asirudi. Ndio kisi ilivyo.
Na ndio kisi inaonekana ndio cha Mungu, lakini Mtume anafanya upole sallallahu alaihi wasallam, anaambia muacheni akojoe msikitini. Kwa leo shehe amwambie, awaambie Waislamu, bwana muacheni huyu jamaa akojoe msikitini. Hatutamsikia shehe. Tunaona kama shehe hana imani, hana dini. Tunaanza kusema kama au shehe anarahisisha huyu. Fatarakuhu hatta bala. Lakini maswahaba walikuwa na mheshimu Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, na wanamsikia anapoamuru, wakawa walimwacha jamaa akakojoa msikitini, roho zao zimeumia. Vipi sehemu hii tukufu ya kumwabudu Allah, huu jamaa anafanya ufisadi wake huyo, ufiska wake. Thumma da'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sa'alahu birifqin la ta'nifa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemuita jamaa akamuuliza kwa upole bila ya kuwa mkali wala sab, bila ta'nifan wala sab. Akamuita jamaa akamuuliza bila ya kuwa mkali wala bila ya kumtukana. Wa hadha liljahli tib, na ndiyo tiba ya mjinga. Tiba ya mjinga, usingoje kumtukana kwa mkali, wewe kuwa mpole. Idha alkalbu la yu'dhika illa nubahuhu fadharuhu ila yaumi alqiyamati yanbahu. Mshairi anasema ikiwa kama mbwa haikuuzi isipokuwa kufoka, iache ifoke mpaka siku ya Kiyama. Na wewe siku ambayo utaona mbwa inakufokea na wewe ukasimama unaanza kuifokea, watu wakikuona unafokea na mbwa watasema aqluhu ka uquli alkilabi, akili yake ni kama akili za mbwa. Na linalosikitisha, ukiwa kwa mtu mzima, mtu mkubwa, una mwili wako umenenepa, hilo linasikitisha sana unapogombana na mtu mdogo. Watu watasema aqluhu aqlu tayyib wa huwa fi hay'ati aljamali, akili zake ni akili za ndege, mwili wa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza taratibu bila kumtukana, na ndiyo dawa ya mjinga. Kila siku mjinga dawa yake, mkorofi dawa yake kwa mpole. Mtume anamuuliza yule bedui, alasta bimuslim? Faqala mubayyinan annahu jahilun la mustakhifun wala mu'an, qala bala ya rasul Allah. Watu wengi wanasema kama huyu mbedui alikuwa ni kafiri. Hii riwaya ya Bukhari inaonyesha huyu sio kafiri, lakini hilo linawafanyia watu wamsanie kama ni kafiri, kwa sababu kakojoa msikitini. Muislamu hawezi kukojoa msikitini, alikuwa sali huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza mbedui, unakojoa msikitini, wewe si Muislamu? Kwa utulivu kabisa, wewe si Muislamu? Na hili swali ni swali zuri sana, kumuuliza mtu kwa kitu kizuri ni dalili ya upole, lakini sisi tunaulizana kwa njia mbaya, ni dalili kwamba haumtaki mtu kwenye jambo fulani. Wewe uone nyumbani kwako kama hutaki rafiki yako ale, ndugu yako ale, unamuulizaga hautakula, unakataa, unamwambia hautakula, ila kwambie sitakula. Lakini ufasaha ungemuuliza hivi, utakula? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza huyu jamaa, we hauko Muislamu, hajamuuliza hivyo. Au kumuuliza we ni kafiri, afwan, we ni kafiri, we ni muovu, hakumuuliza hivyo. Alimuuliza alasta bimuslimin, je, we si Muislamu? Wewe si Muislamu au wewe si Muislamu? Almuhimu aliweka lile jina la Uislamu ili yule jamaa awe mwepesi kulisema hilo jina la Uislamu hata kama atakuwa sio Muislamu. Hasa kwa akajirejea pale pale, maadamu nimeulizwa hili swali, acha niseme mimi ni Muislamu.
Alasta bimuslimin, je, wewe si Muislamu? Faqala mubayyinan annahu jahilun la mustakhif wala muanin, akawa alimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam majibu ya kuonyesha kwamba hakufanya hivyo kwa kukusudia, bali alifanya kwa ujinga. Qala bala ya Rasulullah, akamwambia Mtume, mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Na hivyo kwa Uislamu, katika ilmu inapendeza sana umjue sahibu alqissa, mtu ambaye kumetokea baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam qissa. Au watu wa elimu wanasemaga unapo soma qissa inakulazimu katika elimu uwajue wale watu wa visa. Na ndio maana utakutana mtu tukitaka kuzungumzia sira au tukitaka kufasiri kitabu cha shekhe miongoni mwa mashekhe, tunaweza kumchukua yule shekhe, tunasema tarehe yake kwa kifupi. Kuna umuhimu sana kujua sira ya mtu, hasa hasa kwenye maswahaba. Maswahaba mara nyingi utasikia watu waliofanya majanga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawaficha majina yao. Kama kisa chetu cha leo tumeanza aje? Ha huwa a'rabiyun jahilun, ndio kisa tulivyoanza. Huyu ni mbedui mjinga, amekuja akakojoa msikitini, amekuja akakojoa msikitini, tukaficha jina lake. Kuna faida mbili. Faida ya kwanza, mara nyingi usiwe unasema jina la mtu katika sehemu ambayo ni nzito, sehemu ambayo ni mbaya. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana, ikiwa ni kisa kibaya, utasikia anasema jaa rajulun, amekuja mtu, amekuja mbedui. Kwa sababu mtu anapofanya vibaya asili ni kumstiri. Wanamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qallama kana yuwajihu ahadan bima yakrahuhu, ni mara kidogo sana Mtume kukabiliana na mtu amwambie mambo yatakayomuumiza, ni mara kidogo sana. Alikuwa akiona jambo libaya anasimama kwenye mimbar anasema ma balu aqwam, tena aliona kwa mtu mmoja, lakini Mtume akiwa anaweka kwa wingi ili yule mtu asijihisi ni yeye ndio anakusudiwa, bali ahisi kwamba ni yeye na wengine. Ma balu aqwam, kwa nini baadhi ya watu yakuluna kadha, wanasema kadha, wayafaluna kadha, na wanafanya kadha. Ule mtu anasema huyu ni mimi nifanya, kumbe si peke yangu, kuna wengine. Anatoka msikitini kwa ahadi tajikosoa. Subhanallah, hiyo ndio hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unakuja na unamlenga mtu kabisa kwa jina kabisa, mpaka watu wanasema amekusudiwa fulani, na yeye anasema huyu ni mimi kabisa. Ma dhaka bi khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, hiyo sio tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio juu lake. Anamuuliza mbedui, fama hamalaka an bulta fi masjidina, imekuwa vipi mpaka uja kukojoa msikitini mwetu na wewe ni Muislamu? Qala walladhi ba'athaka bilhaqqi, anajibu sasa, anajibu jibu lake liko wazi kama alikuwa ni mjinga. Qala walladhi ba'athaka bilhaqqi ma dhanantuhu illa sa'idan min as-su'udati fabultu fihi. Wallahi, nakuapia yeye Mtume, nakuapia kwa yule aliyekutuma kwa haki, nimezani ni bonde katika mabonde nikakojoa, ni bonde katika mabonde. Sasa mbedui alikuwa asali, imma mbedui alikuwa aishi pale Madina karibu, kwa sababu wabedui mpaka mtu awe mbedui maana yake anaishi milimani. Kwa hiyo alikuwa hajaujua msikiti wa Mtume kivile kwa uzuri, na tushasema sababu ya msingi, msikiti ulikuwa hauna ukuta, haipigiwi picha mtu aingie kabisa msikitini humu akojoa, atakuwa labda ni mwenda wazimu wala sio mpungufu. Lakini msikiti wa Mtume swalla sallam ulikuwa umezungushwa na miti, na mti tizameni hata kwenye upango pako miti au pako mitete, mtu sasa kwenye ile mitete akakojoa. Ndivyo kisa alivyofanyia yeye. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Mbedui au wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo hakuna machoo. Choo hizi ambazo tuko nazo ndani wakati wa Mtume zilikuwa hazipo. Wao walikuwa na itakidi kwamba walikuwa nadhani Waarabu kama ni uchafu. Waliposikia kwa wazungu kama huwa wanatengeneza choo ndani, ndio na wenyewe wakafanya choo. Na ndio maana wazungu walikuwa wanaita Waislamu kile kipindi kama ni wabedui, watu wa Sham, Syria ndio palikuwa pako maendeleo wazungu wengi. Iraq ndio palikuwa maendeleo pako wazungu wengi. Walikuwa wanashika kwamba Maka na Madina ni wabedui wote. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangazia Uislamu walimuita mbedui. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi vilikuwa viko kinyume kinyume, vitu vingi walikuwa hawana maendeleo, na hiyo ndiyo dalili na alama ya ubeduini. Lakini uhakika wa mambo, Maka na Madina sio ubeduini, kwa sababu Allah amekataa vikali sana kwenye Qur'an, akasema wama arsalna min qablika min rasulin, hatukumtuma kabla yako mtume illa nuhi ilaihi, isipokuwa tutamfunulia wahi mtume min ahli alqura, mtume wa mjini. Mbedui hawezi kuwa mtume, kwa sababu wabedui yaghlibu alaihim alqasawa waljafa, wabedui ni watu wanakuwa na roho ngumu na ukali, na watu wa mjini hawana tabia za kuwasikia wabedui, wanakuwa wanahesabu kama ni wapungufu. Ndio maana Allah tabaraka taala akahukumia hivyo kwenye Qur'an, akasema innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, wanaokuita kwa sauti wengi wao hawana akili. Kwa nini? Hao ni wabedui. Kwa hiyo wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenyewe hawangoji kupisha hodi, wanamuita kwa mbali Muhammad. Hiyo ni dalili ya ubedui. Ukisikia mtu anakuitia kwa mbali ni mbedui au yuko na matatizo. Mtu mwenye busara anakuchongeleaga ndio anakusemesha. Hizi habari za kupiga piga fujo kwa mbali sio tabia njema. Kama huko mbedui na uko na akili zako timamu, lakini umezoea hivyo mjini, basi anza kujikosoa hapa. Sio unamwitia mtu kwa mbali, labda imekuwa udhuru, unataka kumwahi, ameshafika mbali, ukampigia fujo hiyo mara kidogo. Lakini ikiwa ndio tabia yako kupigia watu fujo mpaka watu wanaongelea hata kwa mbali siku hizi, ule yuko kule na ule atupigia fujo, hii sio tabia nzuri. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nizani kwamba ni bonde katika bonde nikakojoa. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin mimma fa ufrigha alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru wamwage ndoo ya maji. Thumma qala, kisha Mtume akasema, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadhari. Mbele sikia sasa, msikitini hapafai kukojolewa wala uchafu. Msikitini hapafai kukojolewa wala uchafu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanatemea vikohoa msikitini. Hizi hadithi zipo. So mtu afika anasema kumbe ni sunna. Wakati wa Mtume wakati vikohoa msikitini, hata mimi nitemee vikohoa msikitini, sio sunna. Ni kwa sababu msikiti wa Mtume ulikuwa na majani majani. Sasa mtu anaona majani anatema. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaona vikohoa akasema, jamani, hapana kutema vikohoa msikitini. Mtu anataka kutema kikohoa ateme kwenye kilemba. Kilemba chako kile walikuwa wanavaa vilemba vile vya kuzungusha wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua ule mkia unatema, temea mate hivyo. Kwa leo ni uchafu kwa sisi, kwa leo ni uchafu kwa sababu tuko katika ulimwengu wa mishwari, tuko katika ulimwengu tuko na makaratasi ya usafi, inaeleweka. So mtu anasema mimi nitakuwa natemea mate kwenye kilemba ni sunna. Kuja hapa msikitini kabisa anachukua. Hapana, sio hivyo. Wakati wa Mtume ilikuwa tena Mtume ameagiza, Mtume akasema usitemee vikohoa msikitini, temea kwenye kilemba. Mtume akasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati wao ilikuwa mshwari wao ni kilemba, hawana njia mshwari mwingine. Bali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata pochi hii godoo ya kuwekea pesa ilikuwa ni kilemba. Kwa hiyo kilemba kilikuwa inafanya kazi nyingi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipokuwa aliweka pesa zake kwenye kilemba, na hichi kisa kitakuja vizuri insha Allah. Alipoenda sokoni, kumbe walimrereka Bandii watapeli wakakifungua kilema chake kimya kimya, wakasichukua zile pesa. Ibn Mas'ud ajui radhiallahu anhu, sahaba Mtume mwema. Alipofika sokoni, ameshachukua ameshanunua, anataka kuchukua pesa, kutana wamemfungua kilemba, pesa zote zimeenda. Ibn Mas'ud akasikitika. Yule mfanyabiashara akamwambia, nini hela ziko wapi? Akamwambia, wallahi wameiba zile pesa. Akasikitika sana yule mfanyabiashara, watu hawaheshimu hata sahaba wa Mtume. Hapo Mtume ashakufa kwa miaka mingi. Akaanza kusikitika, anapiga fujo, anasema wezi wamekithiri kweli, wezi wanakuwa hawana heshima, hawana adabu. Na watu wengine wakakusanyika, kuna nini? Watu wote Allahumma qta yada, kila mtu anamwambia dua mbaya, kama kisi unavyokutana mtu anamkosea adabu shehe, lazima mtamwambia mambo mabaya. Allahumma qta yada, watu wasema Allah mkate mkono wake, Allah mlaani. Kila mtu anasema la kwake. Ibn Mas'ud kimya, fi tuadatin wa sukun, kimya, kundi likawa likubwa. Wallahi tungemuona huyu mwizi tungempiga, hana heshima, huyu ndio shehe wetu, ndio mwalimu wetu, hao uwezo talaniwa na Mungu. Ibn Mas'ud hasemi kitu. Wakamwambia Ibn Mas'ud, sisi tumekasirika sababu yako, mbona wewe mpole? Ibn Mas'ud akainua mikono mbinguni akaomba hii dua, ya Allah, nakuomba ikiwa huyu jamaa ameiba hizi pesa kwa haja, ana njaa maskini, imelazimika aibe kwa sababu akidhi haja yake. E Allah, nakuomba muondolee haja yake, asirudie tena kuiba, muondolee haja zake, asirudie tena kuiba. Na ikiwa kwamba ameiba tu ni mwizi, kuna mtu mwizi na anaenjoy kuwa mwizi, hao watu wako, ikiwa ndio hivyo, maanake huyu mtu haibi kwa haja, awe na haja si na haja taiba. E Allah, ikiwa kama ameiba kwa kuwa ni mwizi, muongoze hizi pesa zangu ziwe za mwisho katika pesa atakazoziiba, afikie anatubia, aache mambo ya wizi. Subhanallah, watukufu wa Kiislamu, kama maji vile vile yanapopigana na jiwe. Tazama maji yakigongana na jiwe, mapole maji yanapita juu, pembeni, kulia, kusoto, jiwe linabaki pale pale. Ndivyo jinsi maswahaba walivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea. Mtume akasema, leteni ndoo mwaieni kwenye mkojo wake, wakamwaia, kisha akawatolea mawaidha msikitini, jamani, asirudi mtu tena kukojoa msikitini wala kuweka uchafu msikitini. Sababu Mtume aliona kama kuna watu hawajaelewa hilo, kisha akawaambia, anatoa mawaidha mazuri, sio kumlenga mbedui, umuman, akawaambia wote kwa pamoja, inna hadhihi almasajid la tasluh li shay'in min hadha albawl wala alqadari. Jamani, msikiti haifai kukojolewa ndanimo wala kumwagia uchafu. Kisha Mtume akaendelea akasema, innama hiya lidhikri llahi wassalati wa qiraati alquran. Hii misikiti imewekwa sababu ya kumdhukuru Allah na kusali ndanimo na kusoma Qur'an. Thumma khataba ashabahu faqala, kisha akafika na wanasihi maswahaba zake kwa hii nasaha njema nzuri, akawaambia innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Kisha Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin, mmetumwa muwe wenye kurahisisha, hamkutumwa mje kukaza. Hivyo ndio Mtume akamwambia maswahaba sallallahu alaihi wasallam katika Al-Bukhari hadithi hii, maswahaba mkitaka kulingania linganieni kwa ulaini, linganieni kwa urahisi, hapana kulingania kwa ukakamavu, hapana kulingania kwa ubishi. Subhanallah, watukufu wa Islam, waqa'at almuamalatu ala qalbi al-a'rabi wuqu'a al-afiyati ala as-saqim watharwati ala al-yatim. Ikawa huyu muamala wa mtume kwa huyu mbedui kana kwamba ni mali amepata yatima. Unaona, yatima anapofiliwa na baba yake anakuwa anajifikiria naishi vipi, ghafla tu anaona rundo la mali analetewa, ni furaha iliyoje. Au mfano mtu anaumwa, ugonjwa unamsumbua, anaumia, Kisha anapata afya. Ndio huyu mbedui. Yaani pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia kile kitendo, maswahaba walikuwa wamesimama, wakiwepo maswahaba wana nguvu kweli, maswahaba wanatisha, ukimuona wewe mwenyewe unaogopa. Umar bin Khattab alikuwa miongoni mwao. Sura yake tu ukiiona Umar unatetemeka shekhe. Sura yake tu ukiiona Umar, alikuwa ni mtu mpana shekhe, ameshiba, amekaza, anatisha. Maswahaba wenyewe wacha Mungu ambao walikuwa wanaishi naye walikuwa wanamuogopa Umar. Licha sasa ya huyo mbedui asiyemjua, licha ya huyo mbedui ambaye hawana ukaribu wowote. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas radhiallahu anhu, Umar aliwakusanya maswahaba, kuna tukio limetokea, tunataka tuikae tulitatue. Maswahaba kwa ucha Mungu wao watukufu wa Kiislamu, ilikuwa pakitokea tokeo lizito, fatwa inahitajika. Alikuwa hachukui mmoja wao tu atoe fatwa, anaogopa labda nikakosea, anawakusanya wenzake wapeane fikra. Na hili ni jambo lizuri sana wanalifanya kwenye nchi za maendeleo. Kuna yale matokeo makubwa yale, wanaikaa chini wanatoa fatwa kwa pamoja. Ndio maana nchi za wenzetu hazina vurugu vurugu ambazo tunaziona huku nyumbani kwetu. Kuna yale masala mazito mazito, mashehe inabidi wakae kwa pamoja wajadiliane, hata kama hawatakubaliana, lakini wachukue ile pasenti kubwa, wanatoa fatwa kwa pamoja. Kila shehe nenda kwenye msikiti wako uambie hivi, kila shehe nenda kwenye msikiti wako uambieni hivi, kama ni jambo la kufanya kwa pamoja, vurugu zinakuwa hazipo. Lakini ikiwa wewe utasema kwa wako kwenye msikiti wako wewe, wanafunzi wakampelekea amesema hivi, na wewe ukapanda ukampinga, ndio tunaona makundi makundi. Naam, sio lazima kwenye masaili yote, lakini ni masala ya kufanya kwa pamoja, yale masala ambayo hauwezi ukafanya peke yako, ni masala ambayo inabidi muyafanye kwa pamoja. Sheria inasema hivi, na huyo ndio mmoja mzuri. Mathalan, kama masala ya kumhukumia fulani ni kafiri, masala ya kumhukumia fulani mtu wa bid'a, masala ya kumhukumia fulani tumtenge, kama ni mtu kwenye jamii anajulikana, kama ni mtu katika jamii kuna heshima, kama ni mtu katika jamii iko na kundi. Haya masala mashehe huwa wanakaa kwa pamoja, wanatoa hukumu ya pamoja, ule mtu anakuwa anakosa nguvu. Tazameni masala ya kibla yalivyoletaga fujo hapa nyumbani miaka iliyoisha, bifu zimetembea, hasira zikapanda, watu wakachukiana, wengine wakakurubia kupitishana kwenye kostra, wengine kwenye tundu za sindano, wengine kwenye uwazi wa mimi ya Kiarabu. Nini masala haya? Ni kwa sababu kila mtu amesema kivyake. Ni masala ya umumu, ni masala ya pamoja. Watu wangekaa chini wakakariri hukumu wakaitoka pamoja, kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Hivyo hivyo masala ya kutangaza mwezi wa Ramadhani, masala ya kutangaza mwezi wa Idi, haya yote ni masala ambayo mashehe wanastahili kukaa kwa pamoja, watoe hukumu kwa pamoja. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema kama leo ulimwenguni unakutana hawa wanafunga hawa wafungi, ni kwa sababu hatujakuwa na kile kitu ambacho makafiri wanacho cha baraza kuu linaloheshimiwa duniani kote la Uislamu. Hatuna hilo baraza, lakini makafiri wako nafasi wanachukua kule kwa papa, wanamheshimu. Na ndio maana makafiri sikukuu zao zote ni moja duniani kote. Naam, kule patakuwa usiku, kule patakuwa mchana, lakini tarehe ni ile ile moja na siku ni ile ile moja. Lakini sisi Waislamu sivyo, na sisi ndio dini ya umoja ambayo Allah ameisifia katika tusika makafiri, akasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, msiwi kama wale ambao wametengana, msiwi kama wale ambao wametofautiana baada ya wao kujiwa na uongofu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, dini yetu ndio dini ya umoja katika fatwa. Lakini cha ajabu Allah ametukataza tusiwe kama Mayahudi, ndio wanatofautiana. Leo eti Mayahudi hawatofautiana wao kitu kimoja, eti sisi Waislamu tuko makundi makundi. Tazameni hata makafiri, nisema siku za nyuma makafiri hautamsikia Mkristo anakaa anamsema shehe wao.
Anamsema padri wao, hautasikia. Usiseme kwamba unaona wale wapadri wenyewe ni wacha Mungu, hawana wacha Mungu wote. Pastor atakuwa wacha Mungu aje? Tena wale ni wezi sana. Makanisani mwao ni wezi tena Allah akazungumza wazi wazi kama ni wezi. Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari waruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil batil. Wazi kabisa Allah kahukumu. Hakika hawa Wakristo hawa, yani hawa wanadini wao, hawa ulama wao, hawa ndio wezi wa mali za Uislamu, wezi wa mali za waumini wao. Ndio inshallah akasema, lakini hautasikia na wasema tena, hata wenyewe wanakuwa na magomvi baina yao, lakini wanagombania chumbani. Haya yote ni mambo katika dini yetu, lakini sisi tumeyatupa. Umar bin Khattab akawakusanya maswahaba. Alipokusanya maswahaba na Ibn Mas'ud, Ibn Abbas alikuwa miongoni mwao, ndio mahali shahid. Wakachakachua masala fulani yamekuwa yamechanganya, wakakubaliana rai. Walipokubaliana hiyo rai ikatembea mjini, miaka ikaenda, Umar akafa, Ibn Abbas akapiga ile rai. Watu wakamlaumu kabisa Ibn Abbas, wewe ulikuwa kwenye kikao cha Umar, Umar alipohukumu hivi, mbona hukumjadili? Akatoa kabisa na dalili za nguvu kabisa Ibn Abbas. Sikia kile alivyosema, mahali shahid. Akamwambia, siku Umar amekariri hiyo rai, mimi nilikuwa niko na hoja na dalili za kumkinaisha, lakini hibtu, lakini nimemuogopa. Kana rajulan mahiba, ni mtu alikuwa na tisha, alimuogopa. Ibn Abbas radhiallahu anhu, sahaba mtume mwema, Umar mwenyewe anampenda anamkubali. Alikuwa ni kijana mdogo, anamuita ikaa hapa kwenye kikao cha wazee tutue fatwa, lakini anamuogopa kwa sababu alikuwa anatisha. Sasa mbedui anamuona Umar anakuja na wengine, sasa iko anakojua msikitini, roho ilikuwa imeruka, mbedui anajua nakufa. Bali zaidi kuliko hilo, kuonyesha Umar kama anatisha. Siku moja kuna sahaba mmoja alikuwa anapenda sana kuoa, anaitwa Al-Mughira bin Shu'ba. Yeye kuoa zake ni kama kisa Waswahili wanasemaga leo, barua mkononi. Kuna watu wako hivyo, barua mkononi. Yeye akiona tu hapo anachungia naoa, labda mmkatae. Na huyo sahaba alikuwa ni hivyo, wanamsifia na kuambia alikuwa kana yatazawaj arba'an, alikuwa anaoa wanne kwa siku, kimya kimya tu. Sio kama hizi za kwetu leo, ukitaka kuoa mpaka makwasteri aje, mpaka tufanyie msikitini tangazike, watu watangaze. Yeye akiingia kwenye nyumba akimwona mwanamke kimya kimya anachukua mzigo. Hata msikitini sasa kama nimeona binti mzuri mzuri, ambaye huyu binti ni wa jamaa fulani, anafuta msikitini, mzee binti yako sasa kamuoa, hamna wasiwasi, anamuuzia msikitini, baadaye panakuja ya kufuatia. Alikuwa anaoa sana, anza kaoa dhuhuri, mwingine akamuoa alasri, mwingine magharibi, akamalizia zake isha, wanawake wanne kwa siku. Na pia alikuwa anawaacha wanawake wanne kwa siku. Huyu sahaba anaoa wanne kwa siku na anawaacha. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi. So uende kumfuatilia, sio nzuri hii, sio nzuri kuachaacha. Alikuwa na ndio ni makosa, ni upungufu wake, ni upungufu wake. Allah mrehemu na amridhie sahaba Al-Mughira bin Shu'ba. Alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Abu Bakr Al-Thaqafi. Huyu ni rafiki yake sana, lakini siku moja akamkuta yuko na mwanamke yeye amjui. Bila shaka akafuatilia fuatilia haraka haraka, akajua kama anazini. Akawa ameenda kuleta mashahidi watatu, ewa ndio tushuhudie. Wakaja taratibu taratibu, wakafungua majani, kwa sababu nyumba za zamani sio kama za leo, nyumba za majani, nyumba za miti, ni wepesi kumkamata mtu. Wakawa walifungua mlango au wakafungua majani, wakabaki wanamtazama, wakaona kabisa. Wakaenda mpaka kwa Umar radhiallahu anhu, ulikuwa ni wakati wa Umar ndio kiongozi. Wakamhadisia, tumemuona Mughira anazini. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema, mtaleta washahidi. Akamwambia Umar, tuko wanne. Mko wanne, watengeni mbali, wawekeni mbali, tumuulize mmoja mmoja maswali magumu ambayo mwingine hatoyajua, kwa sababu tukiwa tunaanza tu mtu watu waje wanne, tumeona mtu anazini, wallahi tunaweza tukawahukumu watu kinyume. Watu sasa kubaliana, watu wanne wakakubaliana, tukamsemea huyu mtu vibaya, kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Suleiman na Daud. Wakati Suleiman lilitokea hili jambo, Mwanamke mmoja alikuwa ni mzuri, yuko na kesi na mume wake, akaenda kwa shehe katika mashehe amhukumie kesi yake. Yule shehe akampenda, akawa alimwambia basi mimi nitakusaidia nikupe haki, lakini mimi na wewe tumalizane. Washehe wa Kiyahudi hao, Allah alitia dosari kwenye Qur'an kwamba walikuwa wanapeleka dini kwa maslahi yao. Yule mwanamke akamkatalia kama shehe, na wewe tena, na wewe shehe. Sasa shehe akaona huyu ataniaibisha mwanamke, kaenda kunisema acha nikatalia, ataniaibisha. Sasa shehe akataka kufanya mipango ya kumtaimu, lakini yule mwanamke akaenda kwa shehe mwingine. Washehe walikuwa wameharibika haribika, wote wanamtamani yule mwanamke, mpaka mashehe wanne anawakataa. Sasa yule mwanamke akasema nitaenda kwa shtaki kwa Daud. Daud alikuwa mtume cha kipindi alayhi salam, tena kwa shtaki. Wale mashehe walipojuana wakasema tumtaimu, wakamtaimu, wakaenda wakamwambia Daudi, huyu mwanamke mzinifu huyo, sisi tumemshuhudia na zini. Mashehe wanne moja kwa moja takubali. Daudi akawa amekubali, akasema tutampiga mawe. Yule mwanamke akamwambia Daudi, wallahi wananisemea uongo, wao ndio walinitamani. Wakaambia sisi ni watu wanne na hukumu ya Allah, watu wanne wakishashuhudia kwisha kazi. Daudi akasema kweli mwanamke wewe hauna washahidi wanne, wenyewe una washahidi wanne. Ikawa alimhukumia kumuua yule mwanamke. Lakini Suleimanu nabii alikuwa ni mtoto wa Daudi, angali mdogo, alikuwa na ile tokeo, akasema huyu mwanamke bila shaka wanaweza kuwa wamemdhulumu kwa jinsi anavyosikitika na anavyolia. Na hawa mashehe naona uso wao haufanani vizuri, hao watu wa khiana, hao wazinzi wakubwa. Ikabidi Daud alikuwa Suleiman alikuwa angali mdogo, akawaita marafiki zake. Hapo Daud baba yake shachukua hukumu, panangoja tu, panabakia wakati mdogo sasa wamuue yule mwanamke. Akawa amewaita vijana rafiki zake, wakacheza mchezo mbele ya Daud, mchezo tu kama vile baba yuko mbele ya watoto, amekaa ameshughulika, anaona watoto wako wanacheza mchezo ambao waliucheza. Wakawa aliwaambia watoto wenzake, marafiki zake, tuikae kandoni, akisha tuende mmoja wenu aje amtuhumu mwingine zina, acha nikuonyeshe jinsi nitakavyofanya. Akaja mtu mmoja akamtuhumu mwenzake zina, akabasikiliza, akamuuliza maswali magumu, kisha akamwambia nenda pembeni, ambayo wale wengine hawakusikia. Akamwita mwingine, wewe naona mtuhumu? Naam. Akamuuliza ile ile maswali, akajibu kinyume na yule. Akawaita wote wanne, wakajibu kinyume. Akafanya gundua, akafanya sema mko waongo. Daudi akasema la, ili nimelisahau tena, hili kilitumia kwa jamaa ndio nitapata ushahidi. Akamwita shehe wa kwanza kivyake, akamwambia wewe ulimuona na zini huyu mwanamke na nani? Mwanaume gani? Alikuwa ni mrefu mfupi? Ah, yeye ule alikuwa ni mrefu ule. Aha, mweusi mweupe. Ule atakuwa ni mweusi, ni mweusi. Ilikuwa ni wakati gani? Baada ya dhuhuri. Ah, nenda pembeni. Sasa hamkukutana, hamjui maswali yatakuwaje, yaani itakuwa sawa sawa kama ni uongo. Mwingine akaletwa, bwana, ule mwanamke amezini, mwanaume alikuwa aje? Mrefu mfupi? Bwana, ule alikuwa ni mfupi. Ala, ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni siku. Ehe, alikuwa ni aje? Mweupe. Basi wakatofautiana pale, kila mtu akasema kauli yake. Daudi akagundua kama waongo, watapeli hawa, akawaua wao badala ya kumuua ule mwanamke. Kwa hiyo ndio maana Allah akamsifia Daudi, lakini akamsifia sana Suleiman. Fafahamnaha Suleiman wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaum. Daudi na Suleimani walipotoa hukumu kwenye mambo ya shamba. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika hii aya alileta visa kama vinne vya kuonyesha Daud alikuwa anamshinda baba yake ilmu na fahamu, mpaka Allah akampiga jeki Suleiman akasema fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Suleiman ndo alikuwa na ufahamu mkubwa, lakini watu walikuwa na elimu. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, ikawa wale maswahaba wameenda hivyo. Katika kumalizia, wakaenda kumwambia Umar radhiallahu anhu, tumemuona Mughira anazini. Umar akafanya hii hukumu ya Daud, akawaweka pembeni, akamwita mmoja mmoja. Wa kwanza akamuuliza maswali magumu, huyo mwanaume, huyo mwanamke alikuwa anafanana vipi? Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni saa ngapi? Akamuuliza maswali, akajibu vile vile, ni wa kweli hao wameona. Akamuita wa pili, akajibu vile vile, watatu vile vile, wa nne sasa mziki mnene huyo. Alipomuona Umar akatetemeka. Ndio maana kwanza namuona Umar akatetemeka.
Akasema hapa nikikosea tu haya pamechimbika kwangu, roho imehama. Akaambia Umar, hapana hapana, mimi, akaanza kugumiza, akagugumiza. Mimi sikuona. Umar akamwambia nenda pembeni, njooni nyinyi watatu, njooni. Fimbo 80 kila mmoja wao. Hawa watu walikuwa ni watu wa kweli Sheikh, kukosa tu mmoja, fimbo 80 wote watatu. Kwa hiyo Umar alikuwa anatisha mpaka mtu anashindwa kutoa ushuhuda, na Allah anasema vikali sana kumtia dosari mtu asiotoe ushuhuda. Wala taktumu shahada waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, msifiche ushahidi, atakayeficha ushahidi wewe ni muovu. Lakini pamoja na hivyo vyote, sababu ya kumwogopa Umar akashindwa kutoa ushahidi. Kwa hiyo mbedui yule alipoona maswahaba wanakuja kumpiga alipokuwa anakojoa msikitini, akawa ameogopa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa alimhurumia hivyo yule mbedui. Baadaye Mtume kutoa khutba, akatoa darsa, akafanya toa nasaha, akasema jamani, pasirudi tena mtu kukojoa msikitini na jitahidini msiweke uchafu msikitini. Akamwambia maswahaba, na nyinyi maswahaba jitahidini mfanye da'wa kwa upole, mmetumwa muwe wapole, msiwe nafanya da'wa kwa ukali. Wa tahta quwwati at-ta'thir akhta fi at-ta'bir wa qala. Baada ya darsa yule jamaa akasimama msikitini, ndio wabedui hao. Wabedui anasimama msikitini na anasema baada ya darsa la Mtume, Mtume ashasema zile habari zetu, shehe anatoa msikitini darsa, acha wewe unasimama unapiga fujo au unasema unapingana na shehe, unatoa sauti kabisa unapingana. Hizi ni habari za kibedui, japo kwa huko mbedui na wewe. Hizi habari ziishe za fujo fujo msikitini. Shehe anasema na unasema, au unaingia unauliza maswali bila hujapata nafasi. Mbedui akasimama wasiwasi akasema, Allahumma e Allah, Muhammad ni mtoto mzuri sana, Muhammad kabisa ni mtamu. Nasema hivyo, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarhamni ma'ana ahada. Allah anakuomba dua, mimi na Muhammad msikiti mzima tuhurumie, au wengine wote sio hurumie. Au maswahaba kama sio Muhammad ningekuwa nimeumia hapa msikitini. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqala laqad ihtadarta wasi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka sana, akamwambia uliomba dua pana ambayo inawastahili watu wote, ukaibagua ukaibana kwa watu wawili. Kwa hiyo subhanallah, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam dua nzuri, awaombei maswahaba kwani walimfanyia ukali. Kwa hiyo dawa watukufu wa Islam ni upole, dawa sio ukali. Mtu anaweza kaongoka kwa upole kuliko kuongoka kwa ukali. Allahu aalam. Tuache maswali madogo, karibuni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Swali moja. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Kwanza Allah akuhifadhi na kupe umri uliokuwa mzuri, na Mungu awarehemu mashetani wale makaburini, na Mungu awajalie maisha yako ndio tupatane wao kitu kimoja, na tujalie kutimiza tu wa kweli.
Amin. Amin. Amin.
Shemeji, tunataka kuuliza swali, kuna hikma gani ya Suleiman na Daudi siku moja walikujaga wako mama mmoja walikuwa ni watu wawili, mama mmoja mmoja wa shamba na mwingine wa nani wa mbuzi. Ule mama wa mbuzi anamchaki mama wa shamba anamchaki mama wa mbuzi. Alimchaki kwa nani, kwa Nabii Daudi, akamwambia mbuzi ya mama ikula shamba langu. Akamwambia vipi? Ule mama Nabii Daudi akamwambia inabidi ukate, inabidi ukate ile mbuzi ugawe mara pili.
Ukatili.
Suleiman akamwambia hapana, inabidi kama iko na mimba uchunguze, kama iko na mimba ikishazaa ikitoka maziwa pia nagawa. Hapa katikati kuna hikma gani?
Sijui.
Nataka unijibu lakini
Sijui.
sala pili nataka kuuliza Sheikh, kwa nini watu wengi wanakuwa ni asili yao ni wakorofi? Kwa mtu atakitoa mawaidha utasema amekula pilipili, unakutana mtu anakuwa mkali. Maana anatoa macho utasema kuna pigana kwa Mungu. Hata kibaganyo utajua tu shehe alikula nini? Sheikh tena sheikh toa mawaidha. Hala toa mawaidha busara, maana toa mawaidha. Maana tasema kambao bishia la sema mpaka na kula.
Naam, anasema mtu atoa mawaidha amekasirika. Naam, kuna mawaidha ambayo unastahili kukasirika, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifika kwamba alikuwa akitoa hutuba Ijumaa, sauti yake inakuwa juu, ala sautuhu, sauti yake inakuwa juu, washtadda ghadabuhu, na hasira yake inakuwa kali, kaannahu mundhiru jaish, kana kwamba anatahadharisha watu na jeshi fulani, kana kwamba kuna vita inataka kutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo kwenye hutuba za Ijumaa, kwa sababu ni hutuba zinaomba kuwatishia watu salama, inabidi kuwalingania watu Na kuonyesha kama watu watakufa, na kuonyesha kama watu hapa sio kwetu, na kuwaogopesha watu dunia. Kuna wakati alikuwa anafanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, lakini tatizo linakuja ikiwa kama unakuwa mkali sana kwa mtu mwenzako, unamkaripia, unakuwa mkali sana kwenye mawaidha, hilo mara nyingi halitaki tiba na halitaki we uzuri, bali linabomoa na linaharibu. Tuombe dua. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Allah, tunakuomba ucha Mungu utakaotuweka mbali na maasi, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak. Allah, tupe taa itakayotufisha peponi, wa min alyaqini ma tuhawinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe vifua vipana ambavyo vitatuonesha matatizo ya dunia ni madogo. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Allah, tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu na nguvu zetu, tufe hali ya kuwa tuna nguvu. Allahumma ja'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tharana ala man zalamana, mlipize kisasi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa adui yetu. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba katika dini yetu. Wala taj'al dunya akbar hammina, usijalie dunia ikawa ni hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala elimu zetu na fikra zetu zote zikawa duniani. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, usimpe nguvu juu yetu asiyetuhurumia au asiyekuwa na uoga wako. Waj'al aljannata darana, Allah tunakuomba ujalie pepo ikawa mafikio yetu. Wala taj'al an-nara masirana, usijalie moto ikawa mafikio yetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.